Basi mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye episode ya pili ya sinema hii inaitwa No Tail to Tell. Sasa hii episode inaanza hospitalini pale ambapo Usaoka amelazwa. Alafu binti akaja kubadili memory ya Seol, akaisha kuzima tu. Sasa Seol akamshika kuhakikisha kwamba yuko sawa. Bado anashangaa kwamba mamikia yaliyotokea yale ni mamikia ya nini? Binti anapata fahamu na kuamua kumfukuza. Seol anamuuliza uko sawa? Anamjibu kwani naonekana kama niko sawa? Jamaa anamuuliza zaidi kwamba zile vitu zilizotokea umeziona, lakini mwanamama anasema ndio. Sasa kuna nini cha ajabu? Kisha anasema anaondoka, maana ana issue muhimu sana ya kufanya. Anataka kutoka, bado anajigonga mlangoni, kumbe hata nguvu ya kuteleport hana tena. Ikabidi basi afungue kwa hasira tu ule mlango, kisha atoke zake nje. Seol anatoka aweze kumuuliza kitu, anakuta mtu hayupo. Kumbe mwanamama kutoka pale akaenda moja kwa moja mpaka kwa sehemu ambapo mambo ya kiimani yake sasa yalipo. Amefika pale ana hasira baraa, akaamua sasa aweze kufanya vujo pale. Akafika pale akavunja vunja vitu kwa ajili ya kuweza kuwakomesha. Anataka tu kupachoma, akatokeza yule malaika. Wewe binti, kumbe ni mbovu kama siku zote. Hata kama ndio imani huitaki, basi kuwa reasonable na mambo. Kuna haja gani ya kuwa reasonable sasa kama nguvu zangu zote zimebebwa? Kwanza yule malaika mlinzi akapangilia pale kama jinsi ambavyo alikuwa mwanzo, alafu anaambia miungu ina kesi na wewe sababu umefanya kosa kubwa sana, umemuua binadamu. Binadamu? Nimemuua vipi binadamu? Kumbe jamaa anayemfanyia kazi yule CEO, kuna mtu kamuua na sasa yuko pale anamzika, na miungu inahesabiwa kwamba yeye ndo amefanya hayo maafa sababu amemsaidia mhalifu, na kama akitaka ahueni basi atafute njia za kuweza kufix hilo jambo. Huyo akatoka zake kwenda kumtokea CEO, na kimsingi CEO haya mambo hajayazoea bado. Kwa hiyo kila mara binti akitokea, yeye ni mtu wa kushtuka kweli, na hapo wenyewe yuko anasubiri mwendo kasi. Binti anamwambia unabidi umake wish. Express ikaingia, hakuna mtu wa kupanda, ikaamua kuondoka. Jamaa akaanza kuifukuzia, I say hiyo ndo basi ya mwisho da. Hivyo umesikia nilichokiongea? Dakika moja. Da, hiyo ndo basi la mwisho kabisa, na mimi sina hela hata kupanda Bolt nilipo hapa I say. Wewe, I'm serious, wewe nisikilizie kwanza. Analalama hapo da. Yaani hata nikitaka kwenda kwa miguu ni karibu masaa 4 mpaka nifike nyumbani. Ndio maana mama ananiambia kwamba anaweza kumpeleka huko asijali. Akamchukua kisha akamfikisha chap chap. Kufika kule jamaa kama amenogewa. Kwa hiyo unaweza kwenda popote duniani kwa design hii, hata Ujerumani, Uhispania. Mama anasema ndio, kuna kipindi breakfast mimi nilikuwa New York, lunch nikaenda kupata French, alafu nikarudi zangu Korea. Sema tu kuna muda inafika, unaboreka na haya mambo. Kijana akachukua mkono wake, anaambia nimetamani sana kushika mikono yako baada ya hichi ambacho umekifanya. Binti akaanza kutekwa kabisa, ndio kumbuka kilichomleta pale. Anaambia sikia, unabidi umake wish. Kijana anauliza wish tena? Anasema ndio, wish yote ile ambayo itakusaidia wewe. Si ulitaka yule jamaa aliyegonga rafiki yako basi aweze kulipa, basi wewe fanya wish yoyote tu. Yaani chochote tu kile ambacho unakiwish. Mara siri na mpaka polisi. Tajiri yuko chumba cha mahojiano. Wakili wake analalamika kwamba kwa nini mtu busy kama yeye analetwa polisi kulisaidia jeshi la polisi. Jamaa anasema huyu hajaja hapa kama msaidizi ama kama mtu wa kuwitness, amekuja hapa kama mtuhumiwa. Wakamuonyesha na CCTV za eneo la tukio. Ni yeye kabisa na suti yake ya cream. Alafu ubaya alishuka nje ya gari, kwa hiyo yuko clear kabisa mbele ya kamera. Akawahi chooni, choma vile vikadi ili dada aweze kuja, hamna kitu. Hajui kabisa kwamba dada naye kapewa adhabu sababu ya kwake mwenyewe. Baada ya hapo akaachiwa. Alipofika nje, waandishi wapo kama wote. Eh, mkuu, ni kweli kwamba ulimgonga mtu alafu kaamua kutoa mbuzi wa kafara? Na vipi hii haijumuishi kwenye skendo zako ambazo tayari unazo? Akaingia tu ndani ya gari yake na kuondoka. Kule nako mzee akapiga simu, lakini jamaa anamhakikishia mzee kwamba hamna kipengele, kila kitu kiko sawa tu na atafix, hamna shida. Anamuuliza dereva wake kwamba lile jambo ambalo tulilofanya umelifix, maana likitokea kama na yeye likavuja basi itakuwa ni kipengele sana kwangu. Dereva anasema ndio, tayari nimemalizana nalo. Mara redio kwenye gari ikaanza kufanya vitu vya ajabu. Japani jaribu kupause hawezi. Mara redio inajiwasha, mara gari ikajidrift. Dereva anasema mkuu, na pia kabisa kwamba sio mimi. Ni nani sasa kama sio wewe? Ni mimi hapa. Eunho akajitokeza. Anaambia sikia kijana, kuna ujinga umefanya na wakubwa wangu hawajapendezwa nacho. Kwa hiyo itabidi ukiweke sawa ili mimi niweze kuendelea na maisha yangu. Jamaa akaanza kubisha bisha pale kwamba hamna kitu ambacho yeye amekifanya. Dada akaisha kumpiga spell tu moja, utasema ukweli wote na kukiri makosa yako yote, hata yale ambayo uliyofanya utotoni. Mbili, hutudanganya tena. Kisha akawacha gari iende moja kwa moja mpaka polisi. Jamaa anatoka anajizuia sana, watu wanashangaa ana shida gani huyu? Anataka kusema kitu au ni vipi? Anaisha kusema tu amekuja kukiri. Akaanza kusema na vitu vya ajabu vingi ambavyo wamefanya. Polisi wakambeba. Eunho naye akawa akiona mabadiliko kabisa kwenye kile kidde chake ambacho kinapima mizani yake. Upande wa pili, Seol yuko tizi kama kawaida. Mara akaamua ajipe tano bora. Eunho akatokea na briefcase, anaambia hii zawadi yako, anampa na kadi. Jamaa mwisho wa siku anaambia lakini nimekuwa nikiwaza wewe ni nani rafiki yangu? Mwanadada anasema hapo ndo huwezi jua. Huwa sitaji jina langu kabisa kwa watu. Anasema hapana, yani wewe kama wewe ni nani? Anaambia mchezea mimi ni nani? Jamaa anasema wewe ni jini? We, shetani. Bwana wewe hapana. Mimi ni GUMIHO.
Mbweha wa mikia 9. Kisha akampa kadi, anaambia kwamba hiki kikadi kitafaa baadaye huko ukishakuwa mtu mkubwa. Jamaa anambia bwana wewe hata ueleweki. Mara useme kwamba mimi sitakuwa kitu, leo nasema tutakuja kuwa mtu mkubwa na mtu maarufu. Ila hamna shida. Maneno yako yale jana hata sikuyatilia maanani. Mara kikadi kikapotea. Jamaa anashangaa mbona kimepotea tena? Anaambia hicho kikadi kitakuja kuwa muhimu na kitarudi pale ambako utakapokuwa na mafanikio tu. Basi okay, hamna wasiwasi. Lakini ndio kweli mama umegoma kabisa kuniambia jina lako. Anaambia mimi naitwa Eon Ho. Alafu anaambia unabidi ujione wa thamani maana nimeamua kukuambia jina langu. Mara zote mimi huwaga simwambii mtu jina langu. Mara msaidizi wa kocha yule aliyokuja mara ya mwisho shuleni akamjia na kumpa kadi, akamwambia kwamba yeye ndo amechaguliwa kujiunga na Youth National Team. Anamwangalia Eon Ho hayupo. Bado ni kama kapigwa na butwa hivi. Bado anamwambia kwani hujaziona habari? Sasa huyu jamaa maisha yake yalivyo na mchaka mchaka wa kila siku, habari anaziona saa ngapi? Anaambiwa tu yeye anamreplace Wosioko baada ya yeye kupata ajali kwa sababu wanahitaji kiungo mapema kadri iwezekanavyo. Na hivyo akusanye pasipoti yake na vilago vyake aende kambini. Hospitalini bado Wosioko anapambana, maana ajali iliathiri sana miguu yake. Kwa hiyo anafanyiwa mazoezi na chuma kumsaidia basi miguu yake iweze kukaa sawa. Akaja kumtembelea Seol yani, kisha akampa habari za kuchaguliwa. Wosioko akaishia kumpa baraka zake zote kwamba yeye uhakika aende akatumia huko vizuri, Mwenyezi Mungu akimjalia basi na yeye atamjoin. Basi jamaa siku ya safari katoka zake na kocha mpaka huko Mwambele. Sasa hapa tunapoonyeshwa kisiwa tayari hii ni miaka 9 mbele. Eun Ho yuko hapo kununua kisiwa kwa ajili ya private issues. Anayemuuzia anaambia waweza fanya vitu vingi sana, ukajenga villa, ukajenga vyumba vyumba na vitu vingine, ukaa pia waleta watalii wakawa na enjoy hapo. Na mama anasema yeye ana muda wa mambo ya watalii, anataka tu kisiwa kwa ajili yake yeye mwenyewe. Sawa basi, alafu kama vipi tutakufanyia kwa won bilioni 11 badala ya bilioni 12. Mama anasema hapana, yeye nipende tu ile price yenyewe, sina tabu ndogo ndogo kama hizo. Akasnap vidole vyake, anaambia jamaa cheki hela itakuwa imeingia kwenye simu yake. Jamaa anacheki, anaambia hakuna kitu boss. What? Inamaanisha sababu niko break ndo sijaingiza kitu kiasi hiko na nimefilisika vibaya kiasi hiki. Yule dada anaambia kwa tufanyaje? Tena anasema nipe muda tu, kesho lazima nitaipata soon. Alafu uweze kunifanyia kwa 1 bilioni 10 tajiri. Akaanza kuwaza wapi apate hela sasa. Kumbuka hii ni miaka 9 tangu Kang Seol apelekwe kule kwenye Youth National Team. Sasa hivi ni star mkubwa sana chini ya timu inaitwa Tames FC. Hapa wanashangilia kwenye mechi waliotoka kucheza, maana walihisi watu waweza mfunga huyo jamaa alikuwa ni kigongo sana. Sasa Kang anaambia haya, tukalala ili tuweze kuwa fresh kesho kwa ajili ya tizi. Wenzake wanashangaa, he, kulala tena? Ndio, bado tuna mechi 5 mbele. Kumbe jamaa alipofika tu huko akawa captain. Na hapo akaanza na menu, ondoa maketchup, mayonnaise, nyama choma, mac and cheese, weka mboga za majani, samaki na vitu kama hizo. Juu ya hapo aka extend mkataba na hiyo timu yake. Kimsingi Korea wanamshangilia sana sababu ni mtu ambaye anayewakilisha vizuri sana nchi yake katika masuala ya kimichezo. Sasa wakiwa wanatangaza habari hizo, bibi Eun Ho akaiona, ndio kukumbuka kwamba huyu amekuwa sasa ni client mkubwa sana, kwa hivyo anaweza akawa client wake. Sema kilichoanza kumkera ni swala la kukutana na mazaga ya jamaa kila mahali, vinywaji vyenye picha yake, chocolate, biskuti, mashati, yani kila mahali ni Kang Kang Kang. Lakini wakati Kang anafurahia mafanikio na umaarufu, Woo-seok aliyepata ajali akabaki kuwa tu si kitu, baada ya kuteseka kwa miezi mingi sana na miguu yake kuuma, na bado akawa ni mtu ambaye anakaa na baba yake. Baba kuona kwamba kuna vitu ambavyo vitampa trauma dogo, akaamua kuchukua makombe yote ambayo aliwahi kushinda na kwenda kuyatupa. Dogo akachukua na mengine, anaambia kuna haja ya kuyatupa na haya pia. Yaani kama dogo akakata tamaa hivi. Baadaye wanakula, dogo akamuomba msamaha babake kwa kutotimiza ndoto licha ya juhudi zote ambazo mzee alifanya za kuhakikisha kwamba anakuja kuwa mtu mkubwa. Mzee anaambia usijali, shida sio wewe, sema tu ni hivyo ulipata ajali. Ndio hivyo jinsi maisha ambavyo huwa yanakuwa, yani hayawezi kuwa sawa kila muda. Hivyo usikate tamaa pia, maana anaweza kabadilika tena muda mwingine afya akawa sawa. Gumio naye akaenda zake supermarket, akakuta watu wanagombaniana sana chocolate za Kang. Anauliza kwani ndio muhimu kiasi hiko? Wakaishia tu kumuonyesha kila kitu alichonacho kumhusu Kang. Basi akaishia kuwauliza huyu Kang Seol analipwa kwani kiasi gani cha fedha? Wanaambia kuna article moja tulisoma, inawezekana kwamba huyu jamaa analipwa takriban won milioni 500 kwa wiki. Okay, jamaa naye ndo akawa anarejea Korea siku hiyo. Yuko safarini kwenye ndege, basi anaongea na agent wake, anabadilishana mawazo ya hapa na pale. Kufika airport watu kibao wamejaa kumpokea star na Eun Ho ni mmoja wao. Anaambia long time no see Kang Seol. Lakini kiukweli jamaa hamkumbuki. Akahisi labda anataka tu amtilie saini, watu wakamsukuma, jamaa akahisi kwamba anataka atiwe saini kwenye blouse yake. Ayayaya, binti alikasirika, akamfuata, akalifungua traveling bag yake, akiwa anaanza kutia nguo, akachukua kitabu akakichora chora. Anaambia wewe umenisaini mimi wakati sijakuomba, basi na wewe chukua hiyo hapo. Akana shangaa, huyu dada ana shida gani? Upande mwingine Woo-seok huko akitazama habari za Kang mtandaoni. Mara kocha yule akaja. Jamaa akahitaji kuzungumza naye kidogo, kumbe alikuwa akitaka nafasi ya kujaribu mpira tena.
Kocha anaambia sasa, ndugu yangu, yani hii timu haina hata mpango wa kufikiria. Age gap yako ni kubwa sana na ishaenda sana kwenye bodi. Na kukubali ndio, lakini management ndio shida. Wewe fanya hivi, jaribu tu kitu kingine kabla ya muda hujakutupa mkono sana. Jamaa akatoka kinyonge sana katika ofisi yake. Mara ikaingia text ya Kang kwamba niko zangu mjini, tukutane pale pale pa siku zote. Lakini mpaka usiku ulipowadia, jamaa alikuwa haja reply kabisa, ikabidi amcheki tena. Akaamua tu kuzima ile simu na kuendelea na kazi yake ya delivery. Eunho naye akawa amejimix na shughuli zake kwa muda mrefu, anashangaa kwa nini jamaa hata hajamcheki mpaka muda huo, kumbe yeye anajipiga ice bath. Akaamua kumtokea jamaa, aliogopa sana. Kwani na nini naye mwanamke? Mbona anijia kila wakati? Kwani mimi nina nini? Unajua nitakuripoti. Anaambia ni report kama unaweza. Sasa simu kaa iko mbali, alafu yeye yuko uchi ndani ya ice bath. Basi anaambia sitakuripoti, sema nirushie hilo taulo. Ndo akakumbuka kwamba huyu ni nani na ni binti gani. Baadaye wanaongea, binti anaambia ashakuwa tajiri kwa ajili ya yeye kuwa mteja wake, kwa hiyo anabidi awish lolote ambalo anataka. Jamaa anasema hana wish yoyote, yeye yuko sawa kabisa na maisha yake. Akaanza kumpressure, kwani wewe huna mama na baba ambao wanaumwa au bibi ambaye anapata shida? Akaambia hao wote washafariki. Anaambia basi usijali, ukinihitaji si unajua pa kunipata. Kisha akaondoka. Baadaye jamaa akasikia kama mlango unagongwa, alikuwa ni ameoda chakula, anafungua akakuta ni jamaa wake Useuk. Jamaa anambia mwanangu, ni siku nyingi sana. Baadaye watu anaongea, jamaa anambia mwanangu, mimi siku hizi nafanya tu hizi mishemishe, maana mpira niliacha baada ya ile ajali kubwa sana ambayo ilinitokea. Mambo yakawa mengi mpaka sasa nakuja kupona, hakuna aliyekuwa ananitaka tena. Kang anaambia usikate tamaa rafiki yangu, wewe amini tu kwa mambo yanawezekana. Kwanza by any chance una wish yoyote? Alivyosema tu hivyo ikawa kosa. Kesho yake akaamka yuko kwenye kitanda kadogo kamchongo, alafu uso huko yuko kwenye ndege, anashangaa tu, hapa niko wapi? Mhudumu akaja na kumuita jina, anamuuliza umenijuaje? Anaambia mkuu, unafahamika Korea nzima. Korea nzima wamaanisha nini? Kang yeye haelewi, mbona siku napotakiwa kuwepo anatoka sebuleni, GuMiho anamtokea kwa mwanamke, hii ni nini? Anaambia umemake wish, sasa wabidi kuilipia. Sasa wish ya Useok mimi naingiaje? Anaambia kwani si nilikwambia kwamba mimi na grant wish, lakini kwa namna ambavyo na grant ni mimi mwenyewe ndio ambaye najua. Kwa hiyo your wish has been granted. Jamaa mwisho wa siku anaona kama vile binti anamchanganya tu hivi. He, itakuwaje sasa? Mimi naitwa Winani. Asante sana kustream hii kazi. Kama una lolote basi usisite kuniandikia hapo kwenye comment section chini tuweze kwenda sambamba. Asante, until next time, ciao.